Sasa rais wetu Mama Samia amenituma nije niseme kwenu na nitoe maelekezo kwa wizara, kilomita 1.1 hii iliyobaki mpaka ikifika tarehe 30 mwezi wa 10 tunataka tuone mkandarasi yupo site anaanza kazi. Lakini wananchi hapa wamesema mazao yanayolimwa huku tukisema yatoke kwa uzito wa tani 10 bado hatujamsaidia mwananchi kwa asilimia kubwa, kwa sababu lengo letu ni kutoa mazao kutoka sehemu ya uzalishaji kupeleka kwenye masoko. Sasa nawaagiza kuanzia sasa, Mheshimiwa Rais maelekezo yake, barabara hizi zinazojengwa kwa programu hizi zijengwe kwa uzito wa tani 30 na kwenda mbele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, umetupa maelekezo. Elekezo la kwanza kwamba kilomita 1.1 kutoka hapo ilipite hapa Boma la Ng'ombe ianze utekelezaji si zaidi ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa wajumbe na ndugu wananchi wa Boma la Ng'ombe, niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepokea maelekezo haya. Bahati nzuri naibu katibu mkuu yupo, mkurugenzi hapa wa TARURA yupo. Tutahakikisha maelekezo ya kamati hii yanaanza kutekelezwa kwa kuanza ujenzi wa barabara hiyo ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeelekeza kuhusiana na uzito unaoruhusiwa kupitisha magari katika barabara zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetupa maelekezo haya, tumeyapokea, na nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alishasikia pia kilio cha wananchi wa Boma la Ng'ombe, wananchi wa Kilolo na Watanzania kwa ujumla, na ameshatoa maelekezo barabara zetu zote ambazo tutajenga kiwango cha lami zitakuwa zile zenye uwezo wa kubeba angalau tani 30 na kuendelea, ili tusafirishe mizigo vizuri zaidi. Makofi mengi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo tumepokea na kilomita 1.1 tutaanza na kilomita na uzito huo wa angalau tani 30 kama maelekezo yako na kamati ya usemi ilivyosema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipande cha pale tulipotoka Kidabaga kwenda kule Kilolo kilomita zile 18, tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati kwamba wewe kama mwenyekiti wetu utaongea na mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ili tuone namna kushirikiana kati ya TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi ili TANROADS wahakikishe nao ile barabara inakamilika kuunganisha Kilolo, lakini pia barabara kutoka Kilolo kwenda kuunganisha na ile barabara inayokwenda Iringa mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepokea maelekezo hayo, tutakwenda kuyafanyia kazi, na kazi yetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuhakikisha wananchi mnaboreshewa miundombinu na huduma za kijamii kama ambavyo serikali hii ya awamu ya 6 inataka tufanye.
Hili eneo ni eneo la kilimo na shughuli zetu nyingi zinahusiana na mazao ya mboga mboga, lakini kutokana na changamoto za barabara huko miaka ya nyuma, haya mazao yote haya ilikuwa inachukua hadi wakati mwingine hadi wiki moja kufika pale Kidabaga. Lakini kwa nini tunamshukuru Mheshimiwa Rais? Umeona hii barabara hii kilomita 18 jinsi ilivyo sasa hivi, yaani tunapita bila shida yoyote hadi pale Kidabaga. Na ndio maana tunalilia kile kipande cha kutoka Kidabaga kwenda wapi? Kilolo, ili sasa tuunganishe pale mpaka mwisho.
Kwa leo naona kama kuna miujiza hivi, maana najua Mungu kanimiminikia yani ufahari. Najua yani Samia Suluhu yote yuko hapa, au sio jamani? Kwa hiyo najua kabisa huyu rais wetu anafanya kazi, lakini niwashukuru kwa sababu tayari mkiwa na Mheshimiwa Rais mmetupendelea mkatusaidia kipande cha kilomita 18.3 kwa kutupatia lami, na bado tuna shida nyingine kwa mtuongezee, hatujashiba, muendelee kutusaidia.